Karibuni tena katika kipindi chetu and it's your girl Winifrida Macha. And nimebadilisha jina la channel ambayo ilikuwa inaitwa zamani Kijiweni Fikia Malengo, na sasa hivi nimeanza kuiita Kijiweni na Winnie. Na mimi ndo host wenu Winifrida Macha. Welcome again guys. Kama sasa hivi ambavyo nimebadilisha pia muundo wa series za vitu ambavyo ninavyovitoa, leo tutadiscuss kuhusiana na kitabu kimoja cha Jim Rohn kinaitwa Five Strategies of Wealth and Happiness. Actually, this kitabu nimekianza kukisoma February. Sasa hivi I'm still on it, lakini I'm about to finish it. Na katika hichi kitabu nataka kushare na nyie kuhusiana na kitu ambacho amekiandika ambacho nimeona kwamba ni muhimu nikashare na nyie ambacho kinaweza kikatusaidia watu wote. Kuna kitu ambacho amekiongelea ambacho kinaitwa personal development au ukuaji binafsi kama ambavyo Kiswahili kinavyosema. Katika kitabu hichi ambacho Jim Rohn amekiandika, amekiandika hichi kitabu akiwa kama anaongea na mtu ambaye alikuwa ni mentor wake ambaye anaitwa Mr. Schultz, ambaye alikuwa Jim Rohn alikuwa sio tajiri sana, lakini akakutana na huyu mentor ambaye amemsaidia akamfanya yeye akawa tajiri. So katika hicho kitabu akaongelea kuhusiana na umuhimu wa personal development na akaelezea vitu tofauti tofauti ambavyo vinahusiana na personal development. Kitu cha kwanza ambacho amekiongelea, aliongelea kuhusiana na on becoming au kuwa, kitu kama kuwa kwa Kiswahili. Okay, kuhusiana na on becoming akasema hivi kwamba kwenye kitu chochote katika maisha, if kama unataka kupata kitu ambacho ni zaidi ya vile ambavyo uko navyo, ni lazima ubadilike wewe ambavyo uko na wewe. Akatoa mfano mmoja akasema hivi, kama duniani tungepewa milioni, kila mtu kwenye mfuko wake akapewa shilingi milioni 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 milioni, bado still zile hela zingerudi kwa watu ambao ni mamillionaires. Kwa sababu gani? Kwa sababu wale watu ambao ni mamillionaires wana tabia za kimillionaires. Kwa hiyo if you want to get something, you have to change au you have to become, kukitengenezea mazingira kile kitu ambacho unachokitaka. Akasema kwamba kitu kingine ambacho akasema hivi kwamba kwa mfano umeenda kuomba kazi, kazi ikawa inakulipa hela ndogo. Usiangalie sana kuhusiana na ile hela ambayo unaopewa, angalia kwamba kitu gani utakipata baada ya ile kazi, yaani kitu gani ambacho kitakachoongezeka kwenye maisha yako tofauti na pesa, kwa sababu tunaelewa kwamba siku zote pesa tunazipata zinaondoka, tunazipata zinaondoka, lakini kile kitu ambacho kitakachowekwa ndani yako kinakuwa ni tofauti na ni kitu ambacho hakiwezi kikabadilika, hakiwezi kikatoka kikapelekwa sehemu nyingine, kinakuwa ni cha kwako. Kwa hiyo badala ya kuangalia kwamba kitu kitatufanyia nini sisi, tujiulize kwamba sisi tutakuwa nani baada ya kile kitu kupita. Kitu cha pili akakiongelea kuhusiana na umuhimu wa kuwa na thamani, thamani kwa mtu binafsi, thamani kwa maisha yako wewe kama wewe. Anasema hivi, sisi tunaenda kazini asubuhi mpaka jioni, hatulipwi kwa sababu tumespendi muda wetu mwingi kazini. Hapana, tunalipwa kwa sababu ya thamani ambayo tumeiweka katika ile kazi. Vivyo hivyo katika maisha ni kwamba siku zote hauwezi ukaongeza muda kwenye maisha yako, lakini unaweza ukaongeza thamani yako kwenye maisha. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye unataka kukua, unataka kuonekana kuwa mtu mkubwa, kufikia vitu vingi, kufikia mafanikio mengi, ni lazima kwamba thamani yako uiongeze maradufu. Usiongeze muda wako kuspendi na watu au muda wako kufanya vitu, lakini hakikisha kwamba hata kama ni dakika 5, lakini thamani yako inajulikana. Thamani yako inajulikana. Na thamani yako haiwezi ikabadilishwa na kitu chochote. Yaani mtu hawezi akaja akakupa thamani. Ni lazima wewe uonyeshe thamani yako ili mtu aweze kuelewa kwamba thamani yako ni kitu fulani au thamani yako ni hivi. Kwa sababu mara nyingi huwa tunakuwa kwamba tunapotea mara nyingi kwa sababu mtu haelewi thamani yetu. Hujajielezea, hujafanya kitu ambacho mtu anakuona kwamba lazima ni kutreat hivi, kwa sababu thamani yako haionyeshi kwamba unatakiwa uwe treated vile. Kwa hiyo kuwa na thamani katika maisha yako. Kama umeingia sehemu dakika 5, hakikisha kwamba everyone ameobserve kwamba umefika pale. Sio ameobserve kwamba kwa sababu ya vitu ambavyo umevivaa au kwa sababu ya simu unayotumia, kwa sababu ya kile kitu ambacho umekiweka. Iwe ni wazo, iwe ni ushauri au kitu chochote, lakini hakikisha kwamba thamani yako inakuwa observed.
Kitu cha tatu ambacho akakiongelea, akaongelea kuhusiana na changes. Akasema hatuwezi tukakimbia mabadiliko. We all need changes. Kila kitu kinahitaji mabadiliko. Kwa kupata kitu kipya ni lazima ubadilishe yule mtu wa zamani. Kwa kupata labda kazi mpya au kupata gari jipya ni lazima ubadilishe yule mtu wa zamani. Hatuwezi tukakimbia mabadiliko. Na mara nyingi huwa tunakataa kwamba ukweli tunatakiwa kubadilika, lakini tunahitaji kubadilika. Kama ni mwisho wa kazi, hakikisha kwamba unabadilika kupata kazi nyingine. Kama ni biashara ambayo umeifungua, unatakiwa kubadilika kufanya biashara nyingine. Nitoe mfano tu, kwa sababu kama tuongelee biashara ya taxi, biashara ya taxi tu, bodaboda wamekuja wameleta evolution kwenye usafiri kwamba sasa hivi kila mtu ana bodaboda yake, anapiga simu, njoo nichukue sehemu fulani, njoo nichukue sehemu fulani. Lakini if kama watu wa taxi wangejua mapema, wangeweza kuwaza kufanya biashara nyingine ambayo ingekuwa ni sawa sawa hiyo ya usafiri, lakini wangeimodify ingekuwa zaidi. Lakini sasa hivi we can see tuna Taxify ambayo iko Dar labda na Uber, lakini still watu wa taxi wanapata tabu. Kwa hiyo ni muhimu kubadilika. Hakikisha unabadilika. Kuna vitu ambavyo havikusaidii, kuna tabia ambazo hazikupeleki sehemu yoyote. Hakikisha kwamba unazibadilisha. Kitu kingine ambacho amekiongelea na ni kitu ambacho ni kikubwa sana, amekiwekea kabisa na herufi kubwa. Ameongelea kuhusiana na season katika maisha au season, what's season? Majira katika maisha. Ameandika vitu vingi sana kuhusiana na majira. Akasema hivi kwamba kwenye maisha tunakuwa na majira mengi. Akayaweka katika sehemu tatu. Kuna wakati wa kipupwe, kuna wakati wa jua na kuna wakati wa mvua. Akasema wakati wa kipupwe ambao kwa Kiingereza ndo anaita spring, ni wakati ambapo kila mtu anapanda na ni wakati ambapo hata yale maua ambayo yapo ya huwa yanakuwa yanachanua. Sasa ni wakati ambapo wewe pia unatakiwa uwe umeshapanda. Yaani ni wakati ambapo unaona unatakiwa uwe unachanua kwa kile kitu ambacho umekiotesha. Hakikisha kwamba kila majira yako ya maisha unachukua faida kutoka katika ile ajira. Kama ni wakati ambapo hauna pesa, hakikisha unajifunza namna ya kutengeneza pesa, hakikisha unajifunza namna ya kuhifadhi pesa, hakikisha unajifunza namna ya kuinvest kila kitu. Kama ni wakati ambapo una furaha sana, hakikisha kwamba unamfanya kila mtu anakuwa na furaha. Hakikisha kwamba unatembea kwenye sehemu ambazo zinakufanya uwe na furaha hivyo. Na kama ni wakati ambapo kila kitu kinakuwa kimevurugika, hakikisha kwamba you go through it. Usikimbie au usijaribu kubadilisha ule wakati wa maisha ambao, go through it, learn through it. Yani nenda nayo, kuwa nayo, na hii itakusaidia kwa sababu kuna vitu ambavyo tunavyopitia kwenye maisha unahisi kwamba Lord please this is not me, lakini vinatufanya, vinatujenga, vinatufanya tunakuwa ni watu wapya. Kwa hiyo hakikisha ni majira yako ya mwaka, I mean, hakikisha majira yako ya maisha unaenda nayo accordingly. Usikimbie, jifunze kutoka katika hayo maisha. Kitu kingine kikubwa akaongelea kuhusiana pia na maeneo matatu ambapo tunapotakiwa kufanya personal development au sehemu ambazo tunazotakiwa kukua katika maisha. Akasema kuhusiana na spiritual, maisha yako ya kiroho. Hakikisha kwamba una take care kuhusiana na maisha yako ya kiroho. Kama ni kusoma Biblia, kama ni kuamka asubuhi kuimba, kama ni kwenda kanisani, kama ni kufanya jumuiya, hakikisha kwamba maisha yako ya kiroho yapo sawa, kwa mtu yote ambaye anaamini katika dhehebu lolote. Kitu cha pili akaongelea kuhusiana na physical development au kukua kule kwa nje ambapo kunakuwa ni kwa mwili. Hakikisha kwamba unakuwa kile kimwili, kwamba kama unatakiwa unahisi kwamba mwili wako sio mzuri, hakikisha kwamba unaamka unafanya mazoezi, hakikisha unavaa vizuri, hakikisha unakula vizuri, hakikisha unalala vizuri, kwa sababu muonekano wetu wa nje huwa unadetermine kwamba sisi ni watu gani. Hata kama hujasema kitu, the way unavyoonekana umevaa, the way ambavyo unavyoonekana ngozi yako inakuelezea kabisa kwamba wewe ni mtu gani. Kwa hiyo ni muhimu tuka take care of our physical structure. Akaongelea kuhusiana pia na mental health au afya ya akili. Katika hii afya ya akili akasema hivi, akasema kwamba tumekuwa ni watu ambao Tunajali sana kula kwetu, tunajali sana kuvaa kwetu, lakini tumekuwa ni watu ambao ni wavivu sana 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 katika afya ya akili. Tumekuwa ni watu ambao ukimaliza tu shule, umemaliza chuo, basi hausomi tena, hautafuti maarifa mengine, haufanyi kitu chochote kwa sababu unahisi kwamba tayari umekua. Akasema kwamba kukua kwa akili au afya ya akili ni ya kila siku, ni ya kila siku na inahitaji mazoezi mengi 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 sana. Akasema kwamba ni lazima uwe ni mtu ambaye ni mtazamaji mzuri. Achana na kutazama TV, achana na kutazama nini. Hakikisha kwamba ni mtazamaji mzuri. Kama ni kitu ambacho kimetokea, tazama nje ya kile kitu ambacho kimetokea. Akasema pia lazima tuwe wasikilizaji wazuri. Asikiliza kitu chochote ambacho unahisi kwamba kitakufundisha. It's either mtu analalamika, it's either mtu ana uchungu, it's either mtu analia, it's either mtu ana furaha. Sikiliza. Sikiliza, be willing to listen. Usisikie, sikiliza. Akaongelea pia kuhusiana na umuhimu wa kusoma. Akasema kwamba afya ya akili inajengwa na kusoma. Hata kama sio msomaji wa vitabu, lakini kuna kila kitu viko kwenye maandishi. You want to become somebody, you want to do something, learn about that thing. Ongeza knowledge kila siku asubuhi ukiamka, na hii itakusaidia kwamba hautakuwa just a normal person, lakini utakuwa ni mtu ambaye mtu akikuangalia anasema kwamba yeah, that's the person. And thank you guys kwa kunisikiliza. I'll be sharing with you kuhusiana na vitu mbalimbali ambavyo ninavyovisoma kwenye vitabu na namna ambavyo watu wamevichambua for the time being, ambapo nimeamua kubadilisha namna ambavyo ninavyo present vitabu vyangu. Thank you guys for watching my video and thank you guys for supporting me. Juzi nimeangalia kwenye subscribers na subscribers 99. Thank you guys, I'm so humbled. I'm so humbled. And until next time, see you. And pia kama unahisi una kitabu ambacho umewahi kukisoma kimekusaidia, you think like nahitaji kukisoma ili niweze kukiweka hapa, just let me know. Email me at winifridajobson@gmail.com. Go to Instagram winifrida_macha and Facebook Winifrida Johannes. I love you guys so much, and until next time, bye.